More.
Father.
Mtu wa Mungu hata haezi enda against God will ati anitake.
Huyu hata ana aibu.
Of course.
Unakulana na father mpaka kwa gari.
Umenipata?
Kidogo tu nikuulize kaswali tu, uko fiti? Sijali ukituona tumeketi hivi ni kusumbua watu tu tunasumbua, si kwa ubaya, ile kusumbua positively. Niko na majamaa, sisi ni ma TikTokers. Kama we ni fan wa mtandao, mnaweza kuwa mmeona sura kama hii.
Oh. Mhm.
Familia ama
Mhm.
Maybe uko TikTok.
TikTok nikifanya vituko gani?
Mm. Comedy.
Comedy.
Mm.
Vile mi si fan hivyo, naweza fanya comedy wapi?
Okay.
Labda unakaa tu familia.
TikTok comedy.
Mfanana eh.
But thanks to God, hata nilijaribu kucrack jokes lakini ika fail kidogo.
Mm.
Mkubwa huu John sura. Kwani mnajua nani Kenya? Bana mnaniangushanga. Mnajua kina nani Kenya?
Unajiita nani? Unajiita nani?
Unajua kina Bahati,
Yeah.
Eh.
Willy Paul, Otile Brown?
Willy Paul najua. Eh.
Mm.
Sasa ni mia mnijui aje bana?
Wewe una jina bado maybe.
Hapana, ni nyinyi ndio hey.
Unajiita? Unajiita uko
Kuja tusimame hapa niwaambie. Mnaenda hivyo juu.
Yeah.
yeah.
Mazuri unapeleka mama wapi mkubwa saa hii yenyewe?
Ah, ni matembezi tu kidogo kidogo.
Unamstrolisha strolisha.
Yeah.
Acha niwaonyeshe na hapa gari si wakanyage. Mmesikia kitu inaitwa Comrades Flavour?
Mm.
Mnaweza angukia lunch ya free juu hata saa hizi tuko na magift hampers tunapatiana tu.
Really?
Sasa msiseme mmeisikia juu nimesema gift hampers.
Oh.
Umesikia?
Easy. Nimesikia na wewe sahi.
Umesikia Comrades Flavour? The only flavor in the city, the rest are spices bana.
Mm, bado.
Ah, hapo nao mmeniangusha kusema kweli.
Okay.
Hapo mngeangukia tu a clean date sponsored to Rivers. Kwa kutujua tu.
Hakuna kitu yote. But sasa
Sasa hamjajua sasa hapo unaona msharong ya kwanza. But more gift hatuja?
maybe hamjaweka hapo nje, hatujaona.
No, tunatembea.
Kama hatujui kumaanisha hamjafanya, hamja hit ground sana.
Labda nyinyi si watu wa mitandao sana.
Of course.
Labda nyinyi ndio si watu wa ground sana. Unajua pia inaweza ground tumepiga bana, huko tumezunguka, tumesumbua watu, watu wametusumbua, tumetesa watu wakatutesa na tunasonga.
Si nyinyi ndio hamjafanya advert ya kutosha. Okay.
Like hata nashangaa mnatoka around.
Yeah.
But you are new in this estate, I'm very sure kama mnatoka around. I can tell new faces because I
Si vile hapa tuko na maybe kitu 6 months.
6 months.
6 months hatuwezi sema tume.
Na mjapatana jamaa mkonde mrefu shingo refu kama yangu. Fikeni mtandao. Uko na data hapo?
Yeah.
Fika YouTube uone. Uniambie kama mjapatana. Kuna dera hapo. Pali natoka tunaita dera. Acha nimuonyeshe.
Kwani wewe ni Mjaluo?
Si, unajua dera
Mbona? Mbona unajaribu kutweng?
inakuanga, unajua nilizaliwa huko US nikalemewa, sasa nikarudi Kenya.
Wapi?
Angalia. Yeah.
Hiyo ni YouTube.
Having any clue hapo? YouTube. Si unaona tumehit ground.
Yeah, sure.
Unaona subscribers ni wangapi?
Almost 441K
441 ni watu hawaja hit ground.
wamehit.
Even
Mazi wako top.
Hey, hao ni watu hawaja hit ground surely. Hata kama ni kuhit ground, hata kama ni tutumie field of fire kuihit. Sio ground imehitika.
Kabisa.
2 years ago. 2000. Okay. Big truth behind.
Comrades Flavour. The only flavor in the city.
Yeah.
The rest are spices.
Of course.
So mmekuwa mkiangalia ma spices.
Mhm.
Now welcome to the real flavor sasa. And thank me later.
Okay.
Na msikuwe late kujoin vitu kama hizi. This is the only channel in Africa. Not to brag, but mniambie kama kuna nyingine, maybe sikawea. This is the only channel in Africa where people eat one goat every week. Niambie channel gani tena watu kula mbuzi full, si mbuzi sijui hizi za 1 kg 2 kg full.
Yako inajiitaje? Maybe nikienda huko nione kama.
Comrades Flavour. Hey, mna miss a lot. Unaona ukiweka tu Comrades na unapata tu Comrades Flavour. Subscribe. Hebu wewe iangalie tu niambie kama bado tuko chini bana. Umesema bado hatuja hit ground. Kama ya hatuja hit ground. Je, hiyo lazima mgotee mafans, mu apologize kwa mafans. Kujeni mu apologize au lazima mu apologize ndio niwaambie hii mbuzi inakuliwa. Nisimame hata hapa tu.
Apologize mafans hapa. Waambie you are sorry for lying that hatuja hit ground tu. Lakini gotea watu, your friends.
Yeah.
You have enemies? Of course, kuna watu your exes wanachukia kuona una progress.
Of course.
Tell them to subscribe hata kama wanachukia.
Of course.
Waseme wasilete stories zao za relationship kwa subscription.
Of course.
Waambie wa subscribe. Niwashie kamera waseme kitu. Waambie tu wa subscribe for all enemies, friends, nini, kila kitu tu.
Kama
Kila mtu mwenye yuko hapo nje.
Uje hivi katikati tu wakuone vizuri.
Subscribe to Comrade, ni Comrade Flavour. Comrade Flavour at YouTube.
Awaangalie huko ndio wakuone vizuri.
Oh.
Mami kuja na katikati uonekane vizuri.
Subscribe to Comrades Flavour at YouTube.
The only flavor in the city,
The only flavor in the city.
the rest are spices.
The rest are spices.
Asante.
course. Out there fun, subscribe to Comedy Flavor.
I tell all the fans, enemies, crush.
Yeah. Enemies, marafiki wote maadui.
Na uko na crush sai?
For now, no.
Ama juu uko na mzee? Wanakuanga nayo, unajua anaweza kuwa bado ako na crush wengine. Acha hata wakuwe tu clear.
For now, no.
Umemwangalia na ukweli anakuchapanga.
Azi is good. No.
Is he a good man?
Of course.
Kana kuchapa unasema unajua hapa pia it's only in Comrades Flavour where huyu ndio daktari wa mapenzi pia. Nasikiza shida mingi za watu.
Sure.
Juu siku hizi unajua pia mapenzi imekuwa changamoto among the youth. So unaona watu wanachana. Why do you think watu wanachana sana by the way?
Maybe because of cheating. Yeah.
Cheating.
Mm,
Si hata watu wa kitambo walikuwa na cheat. Unadhani walikuwa faithful? Cheating ni constant.
not all.
Kitambo walikuwa na cheat, hata siku hizi ni afadhali. Unadhani? Unaona kwa nini watu wanachana siku hizi?
Mambo mingi, mambo mingi sana. Mambo ya familia, mambo ya pesa.
Gani sana? Pesa inaweza kuwa chance mingi. Unajua mtu akisota kidogo anaachwa na mwenzake.
Vibaya sana. Hiyo unaachwa vibaya.
Kwanza msichana bila pesa hawezi kukusikia. Ukweli uongo?
Vibaya sana.
Mm.
Kweli. Hiyo yenye anasema cheating. Napata tena familia hapo tena wanaingilia ama unaambiwa huyo msichana tutaki. Story kama hizo.
Ushaiambiwa ati wako atakwe?
Na ni mimi. Siko hivyo.
Mbona unakaa ni kama ushaiambiwa ukweli?
Siko hivyo. Hapana. Already mi niko na bibi so sijaambiwa. Yeah, sijaambiwa.
Hujaiambiwa ati atakwe. Ushaambiwa bwanako atakwe? Okay, ushampeleka home.
Yeah. Huyu niko naye, nimekaa naye for muda mrefu sana so.
How long?
Saizi tunaenda 5 years by
Huyo naye anataka wenyewe. Ulipeleka home?
kitu June tunaenda 5 years.
Wazazi walisema nini first impression?
Wait.
Alikuwa na tattoo kwanza. Unajua wazazi wa kitaa siku hizi hawataki tattoo.
Hii tattoo ameunda tukiwa naye.
Were you comfortable?
But ile time
Wakiunda. Did you allow? Juu naeka tu African setup, they judge people with the tattoo.
sikuwa na issue, but yenye ilileta tatizo kidogo ni hiyo yenye iko.
Ejo, mbona uliichora bila kuuliza mzee?
Ah,
Unajua hiyo
But hapo tulipita, hapo tulipita.
tulisolve, tulisolve.
Mlisol, mtake kurudia hiyo story.
Mm. Ah, zi.
Kibe anasemanga mademu watatu hawakaangi kwa boma. Mpe habari.
Zi, ni uongo hii.
Mbona unasema ni uongo ama?
Sisi hata ndio tuko humble, tuko very loving, caring. Yeah, compared to others.
Mbona unapenda tattoo? What inspires you ku love tattoo?
Yeah. Napenda tats. Kama every tattoo iko na meaning, so like yenye nimeweka ni
Ya mkono tu ndio nataka kujua, hiyo ingine ni bwanaka atajua.
yeah, he knows.
Ya mkono. You know.
Yeah.
Ya mkono ama ni jina yake buniona. Hii ni jina yake
Yeah, short form ya jina yake tukacombine zote za mtoto wetu ikakuwa saa jina moja.
na yako. Sasa hiyo ndo sasa real love.
Of course.
Bro bana, mimi natamaningi hata nichorewe tattoo lakini na sisikizanga tu kama stori za ajabu. Hiyo wewe umepika finals. Utatuambia secret ni gani?
Nyota yako ijanga.
Hey, hiyo nyota hakuna. Hey, siri ni gani mkuu?
Eh? Kujituma tu. Najituma tu. Kila mahali najituma tu.
Kila mahali. Hapo ndio ulisahau kuemphasize kila mahali.
Kila mahali.
Is it good kila mahali?
Unajituma tu kila mahali ya.
Unajua saa zingine unaweza dhani unajituma kumbe unatumwa.
Yeah. No. Ako sawa, everything.
Is it good everywhere?
He provides, he cater for me anything I want.
Everything.
He's good.
Does he give you time?
Of course.
Is it good in bed? Unajua hapa daktari anauliza kila kitu ndio usitoe excuse siku moja. Nisikie umeacha ndugu yangu. Ati you don't give me time, time unapata attention,
Yeah. Time, attention, everything.
money, bed.
Of course. Yep.
I try.
Everything I need.
I try.
You don't you hate. What can make you hate him one day?
Nothing. Nothing at all.
What I hate?
Azi.
What can make you leave him one day in life?
Maybe labda nipate akinishiti hivyo juu kenye niko nayo hata demu hiyo mwenye anaenda kunishit naye ako nayo, so hiyo siwezi nini.
Hapana, si cheating. Asubuhi unakumbuka ulikula nini breakfast?
Sure.
Ni nini?
Madazi na milk.
Na milk. Jana pia mlikula mandazi na milk.
Zi.
Si, yani najaribu kusema saa zingine mwanaume anaweza kuwa ako na mandazi na milk na kidogo atamani mala.
Hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa.
Hata kuku ni tamu.
Hiyo ni tamaa.
Kuku ni tamu, lakini saa zingine unaiescort na mboga. Sawa, akijaribu kamboga si lazima.
Sasa unajua hiyo ni chakula. But sasa unajua kwa relationship, relationship ni kitu sacred. Unaona, it's spiritual. So if you go about exchanging those spirits, so unapata kidogo unaweza kuwa na tatizo. So wacha chakula ikuwe chakula.
Mtu akuwe mtu.
Mtu akuwe mtu.
Sure.
Na kidogo akija labda culture yao wanaweza ongeza bibi wa pili kama Waislamu. Ukitaka kuongeza unaweza mkubalia.
I don't think so.
Why?
That is polygamous. I don't support on that.
Polygamy si Waislamu ifanya.
Yeah.
Kuna tribes zinaifanya, shida iko wapi?
Maybe kama tribe yao inaitikia na ni lazima tu.
Tribe yani inaitikia.
Yeah, but
But wewe tu iitikie.
kama niko na kila kitu nataka kwake, so sioni.
Of course.
And then na hiyo maisha iko na mambo yake mingi, uchumi pia ni noma, so ukitaka ku mix up things unaweza pata you might lose track.
Uchumi. Uchumi ni noma. Advice for me young men wenye wanaingia kwa love side juu 4-5 years is not a joke. That is someone with experience, that is someone with kila kitu. Wadunge advice.
Hey. Okay.
Waangalie tu hapo kwa kamera wakuone.
No. Kwa wenye wanataka kuingia kwa ndoa ama relationship, both, it's not easy and it's not that tough.
Both.
Ni tu we ujue kenye unataka. Kama unataka kuwa committed into marriage, then ujue just that first step. Ukiingia kwa hiyo nyumba, that is the first step to temptations. Bado wasichana sasa hapo ndio utaanza kuona wasichana.
Unaona, yani unaoa tu hivi ndio sasa wanaingia CBD.
Sasa hapo ndio uko central business.
Wale warembo sasa ndio. Sasa warembo tu wanachipuka.
So hiyo time yenye unaingia tu pap, hapo ndio sasa wasichana wanaanza.
Na mbona inakuanga hivyo? Unaoa tu hivi pap na ndio wale rembo sasa ndio wanakutamani hata sasa hizi watamani.
So kwa wale, we make a choice. Unaona this, watakuwa na bado wataendelea kuwa. So if you decide that unataka kumarry, then to settle with that person that you feel that you love, kaa na huyo. Hiyo ingine see it as distraction. Keep away from distraction and focus on building your home.
Huku kwa kizungu tunasemanga kwa comrade, do not lose a sight of a gazelle over a dashing squirrel. Ile gazelle ukienda umeihunt ni kubwa. Hii squirrel itaku distract.
Itakudistract. Alafu then you lose sight of the main.
Then uache kitu kubwa. Main focus.
Sure.
Sasa wewe ndio gazelle hapa. Ka squirrel ni ka light skin kanapita hapa kukudanganya. Advice wasichana wadogo. Uko na mzee wise sana, ukai muacha ni viboko tu tunakuitia chief.
La siwezi. I can advise them. Kwa love kuna kwanga ups and down, but kwa ndoa ni kuvumilia tu.
Mbona unaongea ni kama nakutesangu, umevumilia hadi umechoka.
Umefikiria kuwa na mimi.
Hapana, lazima kukuwe na ile ups, mkosane. Lazima kwa mapenzi lazima mnakosana, mnarudiana, mnafanya nini, all that.
Mkubwa, nikuulize tu swali sasa, sitaki kuwa waste your time sana.
Yeah.
Umeongea about cheating, just be honest. Hakuna msichana ashai kukuchanganya hizi 4 years? Because it's not normal for a man asichanganyikiwe pale.
Temptations ziko.
Kuna siku umelala kidogo kidogo tu, si sana.
Na mwingine? No, siwezi sema nimelala na mtu mwingine, no.
Na ile almost ka almost.
That no. But then okay, kuna temptations saa zingine msichana anaku saizi amekukrashia nini, wengine siku
Kwa kitu unaniambia kwa simu hatutakupata, tukisema tuangalie. Mami, tuangalie simu yake tujue kama ni msherati.
Yes.
Ha?
Yes. Maybe.
Tuangalie tusiangalie. Mimi nasikizanga madam.
Tuangalie bana.
Tuangalie tusiangalie.
Anaweza kuwa anasema tu lakini we
Kwa sababu watu wako na advice ndio wabaya.
tuangalie bana.
Aeke password.
Eish.
okay.
Mami amesema, unajua si mimi.
Nasema ukweli kwa hapo.
Mimi hata natamani nisiangalie lakini si ni wewe umesema.
Yeah, it's better.
Kama umesikia nikisema. Better. Tujue tu kweli.
Yeah, to prove it. Yeah.
Sema
Unaona research inasema kuna usherati Nairobi. Sawa, washerati ni kina nani?
Wako.
Umeseviwa vitamu mami, ungejua tu. Najua unajua.
Of course.
This guy seems serious. Ko serious na hii love.
Kabisa.
5 years is not a joke.
Mtu wenu wangapi?
Wawili saizi.
Wawili. Ai. Na mtu hawezi jua. Umezaa wawili mami?
For real. Of course.
Hey. Wote una push tu.
Inabidi but anani maintain ndio maana niko this way.
Hey.
Very energetic.
Unampatia supu.
I try.
Hey. Wawili. Kama nyinyi wazee chini ya maji, ni ile tu kisura tu mnakaa wadogo.
Azi.
Siwaamini nyinyi. Hey. Unajua unaweza angalia mtu dhani mdogo kumbe anakupima tu.
Hapa.
Ni God manze.
Hiyo ni siri.
Unajikeep tu.
Hey. Ni pesa bwana, acheni historia ya kujikeep tu. Bila pesa utajikeep aje Nairobi?
Unajikeep. Unajikeep.
Hiyo hata ushago siku hizi pesa ndina.
Unaweza kuwa na hiyo pesa mashida
Hata texting a text bwana, you are a very serious guy. Upendi kutext?
si sana.
WhatsApp ako tu na 5 chats. And WhatsApp business, so it's strictly business.
I truly trust him. Najua hizi ni shit.
You are born again.
Siwezi sema niko born again, but I'm a Christian.
But you are a Christian. Maintain that heart. Mi hata siwezi kukuonea.
Thank you.
Hana hata ukora kwa simu yake. May God bless you sana. Mami, cha watu watatu naangalianga sana.
Yes.
Naweza sema tatu kumbe
Is it a must? Anani trust. See babe, you trust me.
si wewe ndio umechocha ati tuone simu yake. Sasa yako ndio
But babe anani trust.
Ah, si nakutrust.
Babe, you trust me? Of course.
Hata wewe umenitrust.
So no need.
So
We are okay with that way.
red flag. Ukisikia tu mtu anasema no ni
si unaona si umenitrust na bado nimempea simu yangu. So haina shida kata wacha tu tumalize hii then mpe tu alafu ama
bila pingamizi, hata amekuwa hivi.
Yeah, but babe, you know you trust me.
si ndio? Mimi nakutrust.
I can't cheat on you.
Nakutrust sana, wewe huwezi cheat. Mpe tu simu. Kwani una tense?
Ah, no, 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 babe. No. You know ni wewe tu peke yako.
Si ndio?
Usidelete sana, najua una delete. But delete tu kidogo, usidelete sana.
Na unakaa tense. Shida ni nini?
Acha tu delete zile anaona private. Take to your time. Hata mimi sipendi kuona private text. Taka
Babe, there is nothing wrong. I'm good.
acha tu amalize tu kuzidelete. Maliza, maliza. Sitaki nini. Sitakangi kuona private chats za mtu. Madelete zile hutaki nione.
Ah, kuna ni yenye nimedelete. Nilikuwa tu nakufungulia. Yeah, I'm very trustworthy to him.
Kwani password yako? Wow. Just hope hujajiweka kwa trap yako, hujajikaranga peke yako. Unajua kuna kujikaranga.
I know. I know.
Huyu hawezi. Tumekaa miaka mingi, huyu hawezi.
Ni yeye tu.
Sawa tu. Usiku umejikaranga peke yako. Juu ukijikaranga nitakucheka.
Siwezi.
Na nikikucheka nitafurahi. Unajua watu cheat na watu delete ndio unibamba sana.
Kwani nyi kazi yenu ni kuangalia tu wenye wana cheat?
Yeah, unajua Hii dunia kila mtu ako tu na kazi yake. Kazi yetu ni kusafisha streets ndio usherati pungue.
Ah, ni mzuri. Kwani nyinyi ni mapasta? Pia mnaenda mbinguni.
Pia ni swali nzuri.
Si umeona I'm good. We are good to go.
Bado umejikaranga baby girl peke yako. Ushaona mandazi inaanguka yenye hata iko imewekwa next ikaanguka tu ndani ya mafuta. Kuja mkubwa, tafadhali tu
Yaani what's up?
ambia huyo mwizi wa avocado atulie tu, ama atashikwa tu akiba avocado tumwanike. Atulia tu, tulia, mwambie atulie tu.
Hebu kidogo. Hebu kidogo.
Hata ndiye alikuwa na delete, sijui ni confidential aje. Toka Fool's Day ati happy new month Madam Nancy, huu ni Eliud Church. Tulia, mwambie
Come on.
Hebu kidogo.
atulie.
Come on. Si unanitrust?
Kidogo na kutrust. Na kutrust ukiwa umekaa huko kidogo kwanza.
Rudi tu huko, enda tu kae huko tu, hakuna kitu mbaya. Si una trustika?
Hey, come on.
Mi nakutrust, si ukae huko.
Hakuna message mbaya, si ulidelete, hakuna mbaya.
Hebu ngoja kidogo.
Acha aende kwanza ndio asituangalie.
Hebu kaa huko wewe.
Let me come and confirm tukiwa together.
Hapana, we kaa tu huko kwanza.
Come on.
Kaa tu huko kwanza.
Si simu ni yangu, I know myself.
Simu ni yako, najua simu ni yako.
Of course.
Kaa tu huko.
Si ukae tu huko, kaa una trustiwa unaogopa nini?
Kaa tu huko. Sina kutrust. Si hata wewe unanitrust. Haya, chukua simu yangu, kaa tu nayo huko kwanza. Kaa tu nayo. Enda tu huko kwanza.
Ama wekewe password ucheze games.
I'm good.
Sawa, enda ukae tu huko
Password na yangu nayo uko nayo. Kaa tu hapo kwanza. Kidogo tu. Hebu.
kidogo.
Hii ni April Fools. Ama ilikuwa Fools Day.
Ati happy new month, Madam Nancy. We appreciate your continuous support towards our team and the entire church. Even Father Charles said thanks too. The pumpkins were too sweet. Unajua yeye ako diabetic, hapendi sugar. Bibi akasema it's okay, welcome and please next time usifanye ile mistake ulifanya last time. No one should know what's going on between me and Father Charles.
Hebu ngoja ngoja hebu.
If only unadai kulala na mimi, you'll give me time to think kwanza. It's awkward kulala na nyi wote na Father Charles akijua si kazi yako itaisha. But hey, sorry for that. But remember mostly mimi ndo hukuja kukupika. How will he know? Unless wewe uende kumwambia. Akasema hell no. Mimi huwezi ni fuck ndani ya gari. Even Father Charles hajai unless u plan otherwise, but itabidi utoboke kimfuko. Jeba akasema no issue, naelewa. Umekula kula sadaka sana na Father hadi huwezi wet kama hujaona pesa. Najikaze anyway.
Hii ni 12 April.
12 April sasa ati hello, sisi tuko tayari. Mass inaanza 10 am. Don't forget kuchukua ile jogo kubwa ya Father and some pumpkins and I hope hupeleki kwako aki Eliud. Wewe una diabetes. Ati okay, siwezi peleka kwangu, mimi sijaoa. Hapa hadi umeamua kuleta kuku wenyewe unachizi na Father Charles. Usiseme anafanya kazi kuniliko. Bibi yake akasema siku hizi pesa ndo kazi, sio game. Si unajua niko na mzee. Father Charles ni kitambi na pesa ako nazo kukuliko. Wewe umeshinda na kubeba kunibeba juu wewe ni Mluya tu, jeans natural. 15th April amesema ni kukujia afternoon but must tupige quick ile base yetu ya kawaida. Umenikausha sana. Bibi yake akasema hell no, if we fuck atajua. Wewe unagonga kitu yangu hadi inakauka. Hapana, we hadi kesho. Ati basi sikuji, utapanda Uber and I will tell father nimepata emergency. If unadai nikuje ni must unipe. Bibi yake akasema surely Uber nitapanda aje na hizi malenge na watermelons. Kuja basi, but shida yako hujui kwiki. Acha tu tuambie tu hata hapa.
Hizi ni
Usijambo. Hata sielewa tu.
ngoja bro, ngoja bro, ngoja bro. Ngoja bro.
Patia jisome.
Ngoja bro. Hizi ni nini? Hizi messages ni zako.
Tips hizi ni message tu.
Eliud.
Nothing more.
Umesema hizo messages ulidelete ukisema nothing more.
Hizi ni Nancy, hizi ni nini?
There is nothing going on with this. Hizi ni message tu. Ni kama tu kutuma message. Unaona kitu gani hapa?
Umeona simu yangu kama kuna messages kama hizi?
Tutoke hata gate ya huyu tu explainie hapa tu tafadhali.
Ngoja kwanza bro, ngoja, ngoja bro, ngoja bro, ngoja bro, ngoja kwanza.
Msigongwe na gari.
Eliud moja mwenye ana nini?
Na sio ni rafiki ama
Rafiki anakutumia messages kama hizi.
na si unamjua, si ndo?
Namjua anakutumia messages kama hizi.
Hizo ni message tu.
Yaani na pastor, father.
Nothing more.
Kwani ile bro, imagine huu mwanamke anaendaka kanisa kila siku.
Mnaomba same church?
Mi nafikiria wanaenda kufungua mavitabu Biblia huko, kumbe anaenda kufungua mguu.
Umenipata in action. Umenipata na yeye.
Hii ni evidence tosha.
Hii evidence haitoshi. Umenipata tukiwa na yeye.
Yani wewe.
Umenipata tukiwa na yeye.
Usimpige, usimpige.
Haujanipata. Hizo ni message.
Si unataka upatikane live ndio iko.
Yani bro, huu mwanamke nimekaa na yeye saizi, nimekuambia miaka ngapi?
Hajanipata.
Inaelekea 5. Tuko na watoto wawili, moja ako shule. Na hakikisha naamka asubuhi, naenda kazi, narudi saa 3 usiku. Na hakikisha nimemprovidea kila kitu, chakula nimemprovidea venye anaishi, venye nguo, kila kitu, mpaka watu wa kwao. Unaniambia nini? Yaani hizi ni nini sasa?
Hujanipa, ona, hajanipata na yeye. Anaona tu message.
Hebu leta simu yangu kwanza.
You can fake anything.
Fake aje? Una fake aje message?
Hizi ni message. As long as hujanipata na yeye, haina issue.
Message una fake aje?
Umenipata na yeye. Hujanipata.
We ni nini wewe? Ni nini umekosa? Ni nini umekosa? Ha? Ni nini sasa umekosa wewe?
Hizi ni nini umeandika basi? Father Charles ni nani?
Huyo ni father tu.
Buda, father.
Nothing more. Mtu wa Mungu hata haezi enda against God will ati anitake.
Huyu hata ana aibu.
Of course.
Unakulana na father mpaka kwa gari.
Umenipata.
Nimepata hapa kwa message.
Hiyo ni message. There is nasty message.
Inaweza kuwaje kwa message kama hujawahi fanya?
Kuna hizi message zinaandikangwa kama nasty.
Hizi messages ni mimi ndio nilikuwa nazituma. Ni mimi ndio nilikuwa nazituma ama wewe? Ni mimi. Nani alikuwa anatuma hizi message? Na usininyamazie.
Ungenipata ingekuwa kitu ingine. Ungekuwa umenipata ingekuwa kitu ingine. Moso hata huaga uniprovide. Huaga uniprovide. Nini unanipea siku hizi?
Ni nini sikupei?
Nothing, nothing. Unasema unaprovide watoto wako, unafanya nini? Ni nini ingine umenipea? I need some things. Changes. But you don't. I need expensive clothes.
Changes kaa nini?
Nini kazi yako tu ni watoto, nini job? Kwani hata time yangu unaga? Then you expect me nikuwe tu kwako.
Tumekaa hapa muda ngapi?
Sikatai.
Tumekaa 5 years ndio una realize leo sikupei expensive clothes.
Ukipata mtu mwenye anakupea, well and good.
Bro, unaona huyu mwanamke?
What should I do?
Huyu mwanamke nimekaa na yeye sana. Huyu mwanamke nimemprovidea from time nikimpata hata hakuwa amemaliza shule. Na nimekaa na yeye na nimefanya nini unaniambia wewe?
5 years si kitu. Hata watu separate wakiwa na 10 years na si issue. So usiniletee pia mimi. Kuna vitu mingi huwezi ni provide. Na kama naweza pata mtu mwenye anaweza provide, why not? Why not? Tell me why not?
So unataka
Ni nini hasa huwaga unaniprovide isipokuwa watoto, isipokuwa watoto?
ni nini sijakupea? Ni nini sijakupea wewe?
Huyo father mwenye unasema yes, huwaga ananiprovide everything, everything I want. Yeah.
Bro,
Hiyo hata usiagi na hiyo.
shika simu yako, shika simu yako, shika simu yako.
Usiagi na hiyo.
Huyu.
Hiyo achia watu wa kanisa.
Wewe. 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 Huyu sitaki hata kumuona tena.
Sasa
Huyu sitaki kumuona.
Si watu huongea.
Unaongea na nani? Enda uongee na father.
Hata father ataniprovidea kenye unaenda huko. Ai, kwani miaka 5 ni nini?
mimi mbona wewe ndio unakula sadaka yetu na ukurudi. Sawa. Amejiamini akishakula sadaka, niongee hiyo kitu.